Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmin alqallah. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayuha alikhwa wala akhawatu almustami'un alkiram, tunaendelea kukumbushana katika mada yetu ile ihusuyo mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tulionao hivi sasa. Katika mafumu nyingine ya hadithi ambayo iko ndani ya kitabu cha Tanbihul Ghafilin, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo amepokea Ibn Abbas vile vile, kwamba unapoingia usiku wa Ramadhani, katika mambo ambayo yanafanyika ndani ya usiku ule ni mahurul aini huwa yanakuja mpaka katika pembe za pepo, pembe za pepo, na wananadi cha kunadi, wanasema yu wapi katika wafungaji mwenye nia ya kutaka kutoa sisi mahurul aini, ili Allah subhanahu wa ta'ala muweze atuwezeshe kwa ni katika fadhila ya mwezi wa Ramadhani, usiku ule wa Ramadhani. Na katika usiku wa Ramadhani vile vile Mwenyezi Mungu huwa anazungumza mambo matatu. Jambo la kwanza anauliza, je, kuna yeyote mwenye ombi lake nimpatie ombi lake? Vile vile tena anauliza, hal min mustaghfirin fa aghfiru la, je, kuna yeyote ambaye anamtaka msamaha ili nimsamehe madhambi yake? Wa hal min taibin atubu alaihi, na je, kuna yeyote kati yenu anataka kutubia kutokana na madhambi yake ili nikubali toba yake? Haya mambo Mwenyezi Mungu anafanya maneno hayo kwa maswali anauliza kila usiku wa Ramadhani, tokea mwanzo wa Ramadhani mpaka mwisho wa Ramadhani. Hadithi ni ndefu, lakini ukiangalia kwa uchache wake, ukichukulia katika uchache wake, yani inatushajihisha sisi waumini tujitahidi sana kufanya ibada za usiku, ili wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala anapotunadia na sisi tuwemo katika makundi, aima katika istighfar ama tuko katika maombi ya kuomba maombi yetu tunayohitajia kidunia na akhira, au tuko katika toba kwa yale madhambi ambayo tumeyafanya katika mwaka mzima uliotangulia. Kwa hiyo mimi na wewe tuache uvivu, tuache uvivu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tujitahidi sana sana sana, na fadhila hizi tukizikosa ni kwa ajili ya sisi wenyewe na nafsi zetu. Kwa hiyo katika mwendelezo wetu wa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuzungumzia Ramadhani, tutapita katika hadithi ambayo ameipokea mama yetu Hafsa Ummul Mu'minin radhiyallahu anha, Mwenyezi Mungu amradhi mama yetu huyu mu'mini, mama wa waumini, ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutokana kwa Nabii Muhammad, rehma za Mwenyezi Mungu zimfikie na amani. Qala, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man lam yubayyiti siyama qabla alfajri fala siyama lahu. Rawahu al-khamsa wa mala an-Nasa'i wa at-Tirmidhi ila tarjihi waqfihi wa sahahahu marfu'a Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibban. Walidara Qutni la siyama liman lam yafridhu min al-layl. Hadithi hii imetoka kwa mama yetu Hafsa Ummul Mu'minin, anasema amesimulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuwa ambaye hakuilaza saumu kabla ya alfajiri, basi mtu huyo hana saumu. Mtu huyo hana saumu.
Na katika mwendelezo wa hadithi hii katika hapa anasema Ad-Daraqutni anasema la siyama liman lam yafridhhu min al-layl, hana funga yule ambaye hakuifaradhisha hiyo saumu tangu usiku. Hapa tunapata dalili ya nia, bi maana kwamba muumini Muislamu ambaye anakusudia kufunga kabla hujalala, basi moyo wako uwe umeshatia nia kwamba kesho wewe ukiamka utaamka katika saumu, utaamka katika saumu, usikurupuke. Bi maana na hili litakiwa lipatikana kila siku katika masiku ya Ramadhani. Ukifuturu, ukila, tia nia nafunga, kwa sababu Mtume wetu Muhammad sallam katika kuitilia mkazo nia, hadithi ambayo imepatikana kutoka kwa Umar ibn Khattab, anasema Mtume Muhammad sallam, innamal a'malu binniyat, hakika si vinginevyo kila tendo ambalo mwanadamu analifanya basi tendo hilo mwanadamu analifanya kwa nia, bimaana kusudio. Huwezi ukakurupuka tu kurupu ukafanya kitu na hapana, lazima utakuwa na nia ndani ya nafsi, ima hilo tendo lilikuwa zuri au lilikuwa baya. Kisha Mtume akasema wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika si vinginevyo kila mtu atalipwa malipo yake ala hasabi niyati, kwa jinsi ya vile alivyonuia katika nia yake kulifanya kile kitu. Bila nia huwezi kulipwa. Ndio Mwenyezi Mungu anakuambia inna Allaha la yanzuru fi suwarikum wa amwalukum bal yanzur fi qulubikum wa a'malikum. Hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana shida na kuangalia sura zenu, hana shida na sura zenu kabisa, wala rangi zenu Mungu hana haja nazo, wala mali zenu mnazozimiliki hana shida nazo ya, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala anaangalia mioyo yenu na matendo yenu. Kwa hiyo mtu utalipwa ala hasabi niyatika, nia yako wewe. Hii somo unaifunga hii, unainuia katika kusudio gani? Unafunga imani na wahtisaba kwa ikhlas, au unafunga eti kwa sababu mimi niko katika jamii ya Waislamu acha nifunge, lakini akili yako haipo. Mungu atatulipa kutokana na jinsi ya nia zetu. Na ndio maana Mtume akasema man lam yubayyiti siyama qabla alfajr fala siyama lahu, kama kutia nia usiku wa mwezi wa Ramadhani, kesho ukiamka utakuwa hauna nia. Tulitie mkazo hilo. Hakuna haja ya kuwekeana midahalo mingi sana, siri kwenda hivi kwenda hivi, hatimaye ikaita shubha na fikira za ajabu katika nafsi zetu, sababu mtu anamwambia hiki kitu watu wanasema hivi na hivi na hivi. Hata mtu mwingine anaweza kumpelekea jambo, kwa sababu unaweza ukafika mahala mzia jambo ambalo likawa ukawa unakataza, kumbe ndio unaliamrisha ile jambo lifanyike. Hivi ndio uhalisia ulivyo katika maisha yetu sisi Waislamu. Tunakwenda rudi katika utaratibu wa kimpangilio. Nia ni kitu muhimu katika saumu yetu kwa mujibu wa hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo hadithi ameitoa mama yetu Hafsa. Na katika hadithi nyingine amekuja tena Mtume kutuzungumzia katika masala mazima kwamba mtu umeshafunga kutwa mzima, muda umefikia wa kufuturu. Iftari maana yake ni kile chakula cha mwanzo kabisa kinachoingia katika kinywa chako, ndio iftari. Ufuturu nini?
Muda upi? Mtume anasema katika hadithi kutoka na huyu an Sahali ibni Sa'din radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la yazalu an-nasu bikhairin ma ajjalu al-fitra, muttafaqun alayhi. Wa min hadithi Aba Huraira radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala qala Allahu azza wa jalla ahabbu ibadi ilayya ajaluhum fitra. Hadithi kutoka kwa Sahal ibn Sa'd amesema kwamba amesimulia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba watu wataendelea kuwa katika kheri, watu watakuwa ni wenye kuendelea katika kupata kheri maadamu wanaharakisha kufuturu, wanaharakisha kufuturu. Bimaana ya kwamba somu inaanza linapochomoza jua na somu inamalizika kwa kuzama jua. Jua likishazama tayari watu wanatakiwa wafuturu. Adhana sio saa alamu ya watu kufuturu, sivyo hivyo, japokuwa tumezoea katika hali hiyo, bali mtu anatakiwa kufuturu jua likishazama pu, wewe unatakiwa ufuturu tena haraka, usije ukajichelewesha makusudi ili tuonekane kama ndio mcha Mungu sana. Hapana. Allah Taala anasema ahabbu ibadi ilayya ajaluhum fitra. Allah aliyeshinda na kutukuka anasema waja wangu wanaopendeza mno kwangu ni wale wanaoharakisha kufuturu. Kwa hiyo ukiwa mwepesi wa kuwahi kufuturu, wewe unakuwa ni kipenzi kizuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kujichelewesha kwako sio ucha Mungu, kwani Mwenyezi Mungu anatupendelea wepesi na wala hatupendelei uzito. Hiyo ni fitra, kufuturu. Tufuturu mapema, tufuturu mapema. Lakini unapokuja katika swala zima la daku, daku inatakiwa icheleweshwe, kama hadithi ya Ibn Anas ibn Malik radhiallahu anhu qala, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tasaharu fa inna fi suhuri baraka, muttafaqun alayhi. Mtume anasema kuleni daku, kwani katika kula daku mna baraka. Kama tulizungumza daku kwanza kwenye iftari yetu hapa juu tutoka. Futari ni kwamba iftari ni kile chakula cha mwanzo kabisa unachokitia mdomoni, ndio unakuwa ushafuturu pale. Vile vinavyobakia inakuwa ni milo ya kawaida, milo ya kawaida. Kwa hiyo katika fikra zako ondoa kwamba ile vyakula unavyoviandaa vingi juu ya busati ukasema kwa tena futuru. Hapana. Cha kwanza kinachoingia mdomoni pale tayari umeisha futuru. Vinavyofuatia ni vyakula vya kawaida. Na tahadhari mojawapo, tusio tunapenda sana kukusanya vyakula vingi katika mwezi wa Ramadhani, kwani kusudio zima la saumu tutakuwa tumelikosa kwa mjibu ya maelekezo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotuambia sumu tasihu, fungeni ili mpate afya. Leo hii kuna watu wana kawaid, anakusanya vyakula vingi chungu mzima ambavyo hana uwezo navyo katika tumbo lake, hatimaye anakuwa mzito na mvivu katika ibada za usiku, anakuwa ahudhurii. Na daku, katika ulaji wa daku, daku Inatakiwa icheleweshwe, kwa sababu ukianza kuanza majira ya jua kuzama utakula. Muumini inatakiwa kidogo ulale, ulale mpaka jaufi laili, usiku mwingi, saa 8, saa 9, 10, amka, kula daku kiasi. Yeye ndio inaitwa daku hasa pale unapata baraka za daku. Lakini usije ukala chakula saa 8, saa 5, saa 4 ukasema nimekula daku. Hapana. Na maana kwa hivi, ili utakapokula katika muda ule chakula, basi ukiamka asubuhi Allah akakupendelea ili uwe na nguvu fulani za kuweza kukusukuma mpaka wakati wa mchana, ili uweze kumalizia muda uliobakia katika somo ya siku ile. Mtume anasema mazala ummati ala khairin ma ajjalu futura wa akharu suhura, haukuacha kuwa umati wangu katika kheri nyingi ndani ya mwezi wa Ramadhani, ila pale pindi wanapoharakisha kufuturu na wakachelewa kula daku. Tunakuwa katika ndani ya kheri kabisa. Mwenyezi Mungu atujalie tufuturu mapema. Allahumma amin. Tukiendelea katika hadithi nyingine,